Hapana, sawa.
Okay, okay.
I withdraw.
I was saying, anyway, I was saying this, I was saying this, I was saying this.
I withdraw.
Kuna ile unajipata, unajua mara mingi, by the way, mara mingi unaweza jipata pale umepata mtoto, umepata ama umepachika madada fulani mimba ama madada fulani ashapata mimba pale.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Sema game ili backfire.
Game ime backfire. Na mostly sometimes utapata chances are hapa huku kumeingisha mguu yako hapo ndani kabisa, like useme mambo yakienda mbaya tunaweza jipanga na yeye.
Eh, sababu haikuwa mpango.
Ulikuwa tu malavidavi pap kaka. Should the kid be a reason you guys should get married?
100%, 100% no according to me.
All right. Why?
Kwa sababu kiatu yoyote imewekwa super glue one time
Mhm. Mhm.
Ehe.
itaachana.
Ehe.
Kuna wakati wa mtoto hiyo super glue itaachia, kwa sababu marriage yani haina companionship.
Mhm. Aha.
Glue yake is affection.
Mhm.
Sijasema love because siku hizi watu wajui love ni nini.
Mhm. Mm.
Affection, because affection has got the caring part of it.
Mhm. Okay.
Na affection, caring has a tendency of overlooking things.
Mhm.
Please get the statement.
Yes.
Mhm.
Kuna affection, kuna affection yenye inaleta that the caring part of it, ya kwamba Denson ndio huyu tutafika mahali nikwambia my three levels of relationship.
Mhm. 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 Okay.
Mhm.
Hapo tujafika, naitaga TOR of relationship according to Counselor Kate.
Mhm. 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 Mhm.
It is not according to anybody's, that is my own.
Okay.
Unakuta sasa when you have ukimpenda mtu, you have got affection.
Yes.
Huyu mtu seriously hauwezi kupenda kitu haujui.
Kitu hauna.
Na ndio nimeingia kwenye hii studio nikakuta kuna nyimbo nyingine mlikuwa mnacheza hapa that is surely according to me they are meaningless.
Mm. Yes.
Unaanza kuita mtu sweetie, sukari, sijui na nini na nini. Honestly, in marriage there is no sweetness and there is no sukari.
Si si ni kumdekeza Catherine asikie asikie fit.
Ehe. Hakuna ile kumdekeza dekeza mtu ule mke unamwambia mapambo mapambo hivi
Asikie mzuri.
Shida ni kwamba
mapambo.
Mm.
unaweza fikiria maisha ni kupambwa. You cannot kupamba somebody for life. Sasa sababu niamke asubuhi nitayarishe watoto waende shule na mimi kuja. Mambo ya kupambana hapo sio saa ngapi?
Si kupam hiyo iko na time yake.
Iko na time yake.
Eh.
But unfortunately hizi nyimbo zinaenda the whole year.
Aha.
So unafikiria every day is the same.
Mhm.
Acha tutoke hapo.
Okay.
So we're talking about affection and care.
Yes.
Ukimpenda mtu ni mtu huyu mtu mwenye una care unamfahamu, unamjua vizuri.
Mhm. Mhm.
Na ndio nikwambia marriage it is not age. Hapo ndio tulianza.
Yes.
Kwa sababu ninakuwa na level tatu.
Mhm.
Any counseling marriage inapeanaga inakuwaga three levels.
Mhm. Mhm. Mhm.
Level ya kwanza, it is a man and a woman who are friends.
Mhm. Mhm. Mhm.
A lady and a gentleman who are friends.
Mhm.
Lakini sasa mnaitanaga nani? Boyfriend and girlfriend.
Friend girlfriend. Ehe.
Yes.
And then you marry a girlfriend. How can a girl become a wife?
So who are you supposed to marry?
Explain.
Si si she had.
You are supposed to marry a lady who is your friend, not a girl who is your friend.
Mhm.
A girl is a baby.